Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa rahmatuhu wa barakatuh alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa alayna ma'ahum wa ala jami'il muslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia nawashukuru nyote pamoja na watoto wetu waliotupa makaribisho ya hali ya kuzingatiwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa nyinyi kheri, na Mwenyezi Mungu atawainua watoto wetu katika kheri, na Mwenyezi Mungu inshallah atukamilishie palipopungua katika kila jambo. Ndugu zangu, watoto wangu, tumeona tunaingia mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, mwezi ambao tutakuwa na shughuli kubwa aliyotualika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote twafadhaika kwa uwalishi wa mtu, uwalishi wa harusi, uwalishi wa pati, uwalishi, lakini sasa tumekabiliwa na uwalishi wa Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tukipewa ishara hizi, Mwenyezi Mungu atuambia kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linas wa bayyinatin min alhuda faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Tunkubali, tuingoje Ramadhani kwa hamu. Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani ya iman, Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani ya shughuli za Ramadhani, Mwenyezi Mungu atutakabalie inshallah. Naam, katika mambo ambayo tulikuwa tumeagusia katika darasa yetu ya jana ni kwamba vazi la hijab limepatikana na matatizo. Simu yangu limepatikana na matatizo kama ambavyo baadhi ya ibada za Kiislamu zinapatikana na matatizo. Mwenyezi Mungu hututuma ibada yake akaifundisha, akaihakimisha, tukarudi tukaizua kivyetu. Sijui huwa ni kumtolea makosa Mwenyezi Mungu hakufanya vizuri au ni kutofahamu na kadhalika na kadhalika. Tutajaribu kwenda mbio, maadamu vyuo vimesimama sasa, tutajaribu kwenda mbio kuona tusahihisha jambo moja moja kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika ibada za Kiislamu aabudiwaye ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ibada hizi azifundisha mwenyewe, fattaqullaha wa yuallimukumullah. Mkitaka kumwabudu Mwenyezi Mungu, mkitaka kumcha Mwenyezi Mungu, mkitaka kusikiza amri za Mwenyezi Mungu, yuallimukumullah, yeye mwenyewe atawafundisha atakavyo kuabudiwa. Mara nyingine sisi Tukiviona vitu kwa fikra, kwa kimila, kwa urathi tulivyorithi majumbani, kuna vitu ndiyo vimetoka majumbani, lakini havikupata kuhakimishwa kimafunzo, vimechukuliwa tu kimilamila hivi. Na hijabu ni kitu kimoja ambacho kimepatikana na matatizo, na aliyeamrisha hijab ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi pengine kwa sababu ya kuzoea, tuna matatizo ya mambo tulivyoyazoea. Dini ikieleza yalivyotakiwa, dini ikiyanyosha yatakavyotakiwa, pengine kupatikana watu kuchoka kuona mimi tangu nilivyovaa, tangu siku hizo nilivyomwona marehemu mama, marehemu nyanya, marehemu shangazi, marehemu nani, marehemu. Sasa hawa ndio waja kutuambia sasa nini? Tuelewana vizuri? Hatuendi hivyo Kiislamu. Jambo umelifanya kimakosa, jambo umelifanya kinyume cha ilmu, ikichomoza ilmu ni kusema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana, kwa yaliyopita tusamehe, tumesikia haya ambayo tulikuwa hatuyajui. Si nyinyi tu, hata yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa wajadaka dhallan fahada. Mwenyezi Mungu alikupata Muhammad huelewi kitu, hujui kitu, ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, hukuwa ukijua Qur'ani, ulikuwa hujui iman kwatakiwa mambo gani na mambo gani na mambo gani. Lakini ilipokuja kwamba ni hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakata shauri. Mwana Aisha asema yeye hajaona kama wanawake wa Kiansar, kwa sababu hijab haikushuka Maka. Maka walipewa time mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamia kufika Madina, utulivu wa kuifundisha dini, ikaingia hijab. Ilipoingia masala ya hijab, Mwana Aisha asema wanawake waliokuwa hawajajitayarisha. Kwa hivi pia kulikuwa na wanawake wa Kiarabu, kulikuwa na wanawake wa Kiansari, kulikuwa na masahaba ambao walikuwa hawajajitayarisha hijabu itakikanavyo, wakivaa walivyovipata vikivaliwa katika mila. Mwana Aisha sema watu walikata mapazia, hawakungojea buibui lije kutoka Dubai, buibui lije kutoka Qatar, buibui lije kutoka wapi, washonaji wa design walikata ma curtains, wakachukua ma bed sheets, wakachukua watu wakajibubika, kwa sababu ni amri iliyokuja wakati wa katikati wa Uislamu. Tusikizana vizuri. Sasa ni vazi ambalo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mtakavyoona, ndiye aliyeliamrisha na ndiye aliyelipanga. Kwa hivi twatakiwa kwenda kwa utaratibu wa alivyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa kutapatikana makosa moja mawili, usirudi nyuma kuona kwamba utakuwa, bali wewe utakuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu kama atakavyo. Wanavyuoni wa research wamepata kwamba katika hijab kulikuwa lililoamrishwa katika Qur'ani, waqarna fi buyutikunna, wanawake hijabu yao ya kwanza ni majumba yao. Qarna fi buyutikunna, tulieni majumbani mwenu, ikiwa kumetokea dharura, ikiwa liko la kuwatoa, ikiwa liko la kuwafanya kwamba mushughulike nje ya majumba yenu, na yako mambo ambayo yana umuhimu kushughulikiwa nje ya majumba, Basi wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, musitoke tena nje mukijibehenesha kama walivyokuwa wakifanya waliokuwa kabla yenu. Hii ni Surati al-Ahzab, aya sura yenyewe ya 33, na hizi aya hapa ni aya za 33 vile vile. Katika amri zilizokuja, ya ayuha nabiyu, sikilizeni vizuri hili darasa, tutaona kwamba hatuonewi. Tutasikilizana vizuri. Imeshuka Ramadhani, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Si nyinyi tu mkasema mbona sisi, mbona sisi. Ramadhani saumu tuliwapa hata waliokuwa kabla yenu. Sikizeni na aya ya hijab. Ya ayuha nabiyu, kwanza nyumba kubwa, marakibisho yafanywa nyumba kubwa kwanza, kwamba na wewe ukiwa nyumba kubwa kwa umri, ukiwa nyumba kubwa kwa lolote lile, amri yaanza kwako. Tuende vizuri, tufahamiane, tusiwe na chuki. Ya ayuha nabiyu, wewe mtume kwanza wewe. Twenda qul li azwajik, waambie wake zako. Kwa hivi walikuwa hawajaambiwa. Tuko pamoja. Nataka hivi vipande, hata kama tutachelewa, lakini tukivishika tuvishike vitokako. Si vaani tu, vaani mabuibui, vaani mabuibui mekundu, blue, yatokapi? Ilianza nyumba kubwa. Kwa hivi nyumba yako isiwe na dhiki kwamba imekufikia leo habari. Nimesema jana kwa urefu, tunayo Qur'ani lakini ya kusoma tu maziarani, marehemu mama mpelekee Yasini, mpelekee mjomba, sijui ufanyaje. Juzi naambiwa Nairobi kuna dua iko mchuku ya mtu, wewe simama tu kwa guu moja, soma surat, sijui surat al-An'am. Hata kuifanya Qur'ani hivyo nkuichezea sha Qur'an na kusimama guu moja yahusiana wapi? Na nasikia wanawake wanayo waita watu wakawalipa kuja kusimama guu moja, yale yale ya kina Albadiri. Yataka uelewe, huoni haya wewe? Albadiri ni nini? Ni watu waliopigana vita vya Mtume. Abu Bakar alikuweko, Umar alikuweko, Ali bin Abi Talib alikuweko, masahaba wote walikuweko. Sasa ikiwa sidiria ya mke wako imeibiwa, muamshe Abu Bakar, Abu Bakar njoo, radhiallahu anhu, ndio maana yake, kwa sababu yasoma Kiarabu, yatiwa chumvi za pasuka, wewe waona he. Sasa wajua nini wafanya? Kiatu chako kimeibiwa, amshwe Mtume, amshwe Abu Bakar, atoke huko tokako aje Bakarani kutafuta viatu. Wewe usikia Mtume ni epi? Sasa tutaka dua, Mungu ataka kuomba, ud'uni astajib lakum, lakini tutakiwa dua ziwe na mipango, dua zijulikane, Mungu aombwaje, Mungu aombwa kwa lipi na lipi, design ni ipi, weza ku patent potea. Waamshwe masahaba waliokufa 313 waliopigana vita vya Badri kuja kukutafutia. Waweza kumwambia chifu wako hivyo? Chifu, kusanya wenzio na askari wako mtafutie sidiria ya socks ya mume wangu ipotea na redio lake pia halionekani na kadhalika halionekani. Kwa nini umwamsha Abubakar? Kwa nini kumdharau Umar namna hiyo? Lakini yataka kufahamu. Sasa ya ayuha nabiyu qul li azwajik, kwanza waambie wake zako. Ikiwa wako ambao hapa walikuwa hawajaambiwa, kumbe na wake wa Mtume pia walikuwa hawajaambiwa habari hii. Hii darasa yaienda, tofahamiana.
Tuenda vizuri? Ikiwa kuna jambo halikufahamika niulizwe. Msitoke pale shekhe vile pale alikuwa anasemaje? Niulizeni mimi hapa, nilikuja nayo mimi, niulizeni. Kwa hivi, ya ayuha nabii qul li azwajik, ewe mtume waambie wake zako wote, wa banatik, waambie wasichana wako, binti zako uliowazaa na unaowalea, wa nisail mu'minin, pia waambie, hapo sasa ndio twahusika, wa nisail mu'minin, waambie pia wanawake wa Kiislamu, yudnina alaihinna min jalabibihinna, design anayo mwenyewe Mwenyezi Mungu, wamimine, wateremshe juu ya mili yao zile jalabib. Neno likisemwa literemshwa, lilikuwa liko wapi? Liko juu. Kwa hivi twaanza juu, si kuanza mbavuni kupeleka juu. Makosa yetu katika uvaaji wa mahijab, sisi tuangalia mbavu, tuangalia kifua, tuanza juu kuteremke. Tambara ambalo walipenda hulipendi litakuwa hivi waliona, lakini litoke juu lije limiminike katika mwili wako. Dhalika adna an yu'rafna, hicho ndicho kitu cha rahisi cha kuwafanya wanawake wa Kiislamu kujulikana heshima zao. Tuelewana vizuri? Ukiwa utakuja Mwenyezi Mungu atakavyo ujiheshimu, ni kumimina nguo yako katika mwili wako, si kuchukua nguo ukaitia ndani ya mwili ikenda kama mtu amvaa nguo kama kuvaa soksi vile inavyobana. Hatuendi hivyo, ni lazima imiminwe kutoka juu. Dhalika adna an yu'rafun, hilo ndilo la rahisi la kufanya heshima za wanawake wa Kiislamu kutambulika. Fala yuudhain, watakuwa hawaudhiwi na watu, watakuwa hawaudhiwi na wahuni. Mwanamke anayeudhiwa na wallahi lugha nyingine nazicha mimi kusema, lakini ndio, ikiwa mwanamke anataka kutongozwa tongozwa, aangaliwa yule alijitayarisha, lakini alivaa dule lake akafinika, humjui ni madha shangazi huyu mmoja jihuni mmoja anasema mimi naogopa sana bwana kugusa wanawake wa hijabu, hujui kumbe ni sister. Umeona mpata salama wewe? Lakini ukijitokeza uso wa kutengezwa na vipuli vyako na rangi nyekundu na kadhalika na kadhalika, waona kwamba umepunguza sehemu kubwa sana ya kuheshimiwa. Na maafa mengi ya wanawake yanatokea katika barabara hiyo. Alikuona ukamuona, alikuona. Juzi naambia wa binti zangu, kuna design imekuja sasa. Tumepiga kelele juu ya kukata nyusi, kukata kope, kukata nyusi, kukata kope. Sasa kidogo imesikizwa hiyo, lakini twauchukua wanja tukachora. Ni joto la Mombasa limenipiga au ni habari ya kweli? Nawaambia wewe chora hivyo, nyinyi munaye munayemtafuta auone huo mchoro, na yeye atawatilia rasta yake, mtakutana. Wewe una mchoro na yeye ana alichokiweka, kisha usije ukaja kupiga kelele kwamba ilikuwa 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 alikuwa. Ulipojirembesha ukarembesheka, walikutizama waheri na washari. Si kwamba ukishijirembesha wewe utapita msikitini. Nani jirembesha akaingia msikitini akapanda membari, mimi najipendesha, iwapi shekhe hapa, iwapi wali hapa? Ukijirembesha wewe mwenyewe wajua barabara gani zinazofaa kuliko nyingine. Ukifika karibu na msikiti utajifunika. Ukifika karibu na msikiti utajifunika. Ukipita msikiti utajifunua, kwa sababu ulimrembeshea Humtarajii kumpata msikitini. Sasa ikiwa utampata hapo ulipopanga paitwaje? Tena vizuri, unaona maafa yanapoanza kutokea. Msilikatae hili dada zangu, ni Mungu mwenyewe. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, wamesukumwa waume kupenda wanawake. Si halina shekhe, halina sharifu, halina hivyo. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa. Ikiwa wanawake wataifahamu hii, watakiwa kuvaa buibui hakutoshi, mungevaa mahema nyinyi, kwa sababu kuna watu wamefunguliwa kutamani, kuwatamani nyinyi. Nani mpaka gani huyo anayekuja? Itabidi mujidhibiti, kwa sababu kufunguliwa kumefunguliwa ni tabia ambazo amezipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenyewe amezipa kwa mpango wake, watu wakutane, watu wasikizane, watu waposane, watu waoane, kizazi hiki cha kupeleka dunia kiendelee. Hakupanga mpango huo kukaja, ndio Mwenyezi Mungu baada ya kupanga hivyo akaweka na dasturi na vikwazo vinavyofuatia. Wa kana Allahu ghafuran rahima, yaliyopita Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe sana, na Mwenyezi Mungu ni mwenye rehma ya kuyarakibisha mambo, kuyapeleka katika mwelekeo mzuri. Hivi ndivyo tunavyoambiwa na Qur'ani. Jambo la pili, katika sura nyingine, Surati Nur, sura ya 24, Mtume aambiwa tena, qul lilmu'minat. Likiambiwa qul lilmu'minat, sasa ni general, ni wote, kina mwana Fatma, kina mwana Aisha, kina mwana Safia, baanza wale masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio ukaichukua hii kwamba tunkujaambiwa sisi, bali anza wale. Ambiwa Mtume qul lilmu'minat, waambie wanawake wa Kiislamu, yaghdhudna min absarihinna, wainamishe macho yao chini, wayahfadhna furujahunna, wahifadhi nafsi zao, kwa sababu katika kuangalia utaona, ukiona utaonwa, ukionwa tena vizuri, tufahamiana vizuri. Sina haja ya kuingia huko saizi, nataka kumaliza hizi, lakini nafikiri tumefahamiana. Wayahfadhna furujahunna, wanawake wajihifadhi, kwa sababu kwa misingi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, almar'atu auratun, mwanamke ni sensitive. Sijui kama muamini hili. Laisa dhakaru kal untha. Mimi leo ninasema na darasa, naalikwa darasa ya wanawake, nikasema wacha leo nijitokeze kienyeji kihija, nikafunga saruni yangu chini, nikaweka na ile ihramu ya pili hivi. Naweza kusomesha? Siwezi? Ni wanafunzi nyinyi mwaweza kuja hivyo? Hata katika nyumba ya mzungu kafiri asiyejua dunia enda wapi, baina ya mtoto wa kike na wa kiume, atakayehimizwa kuvaa suruali mapema ni nani? Nani atakayekuwa balaa kutovaa suruali kuliko mwingine? Laisa dhakaru kal untha. Nyanyake Nabii Isa ametuambia, mamake Nabii Isa ametuambia habari hii, au nyanyake, kitu kama hivyo. Kwa hivi katika kuhifadhi nafsi zao watoto wa kike, wala yubdina zinata hunna, wasidhihirishe mapambo yao. Nyinyi wanawake ndiyo mnaojua mapambo ni yapi. Kuna nguo mwenyewe waivaa, lakini kuna nguo una mapambo yake. Kuna kiatu kina mapambo yake. Hiki kitambara cha kufunga tu, kuna kitambara nkitambara, kuna kitambara mimi natoka nitaonana na watu. Kiko hakuna kitambara hicho. Aha. Kuna kiatu nitaonana na watu.
Kumbe kuna baadhi ya nguo huzivai kujistiri wewe, wazivaa ni anasa za watu. Chunga sana. Tenda vizuri. Mwenyezi Mungu amekwambia wala yubdina zinatahunna, wanawake wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa vile vitu ambavyo havina budi, kina mkono wa hina au kucha za hina, vitu kidogo kidogo hapa hapa, visivuke mtaa huu. Illa waliyadhribna bikhumurihinna, amerudisha tena Mwenyezi Mungu kule ameisema katika surati Al-Ahzab, ameirudia tena waliyadhribna bikhumurihinna, wamimine mitandio yao ala juyubihinna, juu ya shingo zao. Si kitambara kutoka huku kikafunga shingo, kitoke juu kifunike shingo. Tuko pamoja? Mtaiona dhiki kidogo kwa sababu ya mazoea. Nilikuwa na mamangu marehemu, Mungu amrehemu, ni mwalimu wangu, alikuwa ndiye mwalimu wangu, amenisomesha sehemu nyingi sana ya dini, na alikuwa bibi mkali. Sasa nilipojua dini nikawa napambana naye katika mambo ya bid'a sana. Alikuwa walimu zake ni watu wa vietezo, watu wa hivi hivi. Basi wakati mmoja akipenda mimi nimswalishe, alikuwa akipenda. Tuko katika kuswali tarawehe, sijui ilikuwa kuswali swala gani. Mimi nikaja zangu, mama shaka aanza Allahu Akbar, nikamsikia yeye asokotana na waitu huku nyuma. Nawaitu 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 adhuhra asran ra arba rakaati mustaqbil alqibla. Nikamaliza kuswali, nikamwambia mama, kwa heshima zote mama, huchoki wewe maneno mengi haya ya soko, unkazi nayo gani maneno haya? Akashtuka kwamba nilimfundisha. Anambia mwanangu, mazoea baba, nichukulia. Kwa hivi twende mara nyingine mazoea yana taabu. Tena vizuri, kuna dini ambayo tumeichukua kimazoea, hatukuichukua kiilmu. Kwa hivi hizi aya zikipambana na mazoea yako, muombe Mwenyezi Mungu akupe subra kujaribu kuondoka katika mazoea yasiyofaa. Tenda vizuri. Kwa hivi waliyadhribna bikhumurihinna, wateremshe mitandio yao, ala juyubihinna, juu ya shingo zao. Wala yubdina zinatahunna, alirudia tena Mungu hili. Wala surati Nur hii sura 24 aya 31 kwenda mbele. Wala yubdina zinatahunna, hawana ruhusa wanawake wa Kiislamu kudhihirisha mapambo yao illa libuulatihinna. Number 1, wanafaa kudhihirisha mapambo yao kwa waume zao. Tena vizuri. 1, au abaihinna, waweza kuwa umevaa mapambo, earring zako, cheni yako ya dhahabu, bangili zako, si problem ikiwa utavaa mbele ya babako, hana namna ya kukudhuru kivile. Number 3, au abai buulatihinna, au wakwe zako, baba wa mume wako hafai kisharia kukudhuru. Au abnaihinna, au number 4, au abnaihinna, mwaweza kudhihirisha mapambo yenu, mapambo yaite pete, yaite bangili, yaite utakavyo yaita, yaite darizi ya hijabu yako, ule mtiririko kwamba umelivaa hijabu yako nzuri, lakini imeandamana andamana na vijichorochoro humu na vingine, Iblisi huja akavishona hapa. Yale ni mapambo, kwa sababu hapa hapatiwi isipokuwa kitu mara nyingi Changarang'ara na kime shine shine na kimechorwa kwa mchoro fulani. Au buulatihinna au abnaihinna, mbele ya watoto wao, au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zao. Waweza kuolewa ukampata mumeo alikuwa na watoto kabla ambao hukuwazaa wewe. Akishakuoa yule bwana, wale watoto wewe ni watoto wako fi dunya wal akhirah. Hata kama atakuacha yule mume, watoto wake ni watoto wako. Hao hawafai, hawatakiwi, hawaruhusiwi kukudhuru kimadhara ya kimatata matata yale, kwa sababu wewe wale ni maharim zako. Tenda vizuri. Namba 5, au ikhwanihinna, wanawake wanayo ruhusa ya kuonesha mapambo yao mbele ya wazazi, au ikhwanihinna, mbele ya ndugu zao, si cousins, not cousins. Kuna mtu, kila mtu ndugu yake. Huyu mwamkwe mjomba wako huyu, akija huyu ni mjomba, mama huyu alikuwa ni ndugu wangapi? Na huyu ndugu yangu, ndugu yako mimi sijamuona. Huyu tulicheza kitambo, tulikuwa tukicheza pamoja tangu utotoni. Hakuna ndugu wa kucheza utotoni. Kuna wakati mlikuwa watoto, kuna siku miaka ikifika yatakiwa uchunge. Tunasikizana vizuri mambo haya. Huyu baba yetu tangu marehemu baba alikuwa ni rafiki yake sana. Babako sio wewe. Mwache awe pakiwa kuwa rafiki wa babako, lakini urafiki wako wewe usielewe vibaya. Mwenyezi Mungu watu hawa ambao watakiwa kukuona amewahesabu kwa majina, hakuacha nafasi ya mtu kufikiria. Au ikhwanihinna au bani ikhwanihinna, au watoto wa ndugu yako wa kiume ambao watakuwa wakuita wewe nini? Wakuita wewe shangazi. Au bani akhawatihinna, au watoto wa dadako muliyezaliwa tumbo moja, au dadako muliyenyonya pamoja. Huyu watoto wake wanakuita wewe nani? Khalati au mama mdogo au mama mkubwa. Waweza kuwa wewe mama mwenyewe, ama ni wa katikati au ni wa juu au ni wa chini. Au nisaihinna, au wanawake wenzako, si wote na si viungo vyote. Baadhi ya wanawake waona maadamu ye mwanamke na mwenzake ni mwanamke, aweza kujikalia atakavyo mbele yake. No, hakuna. Mwanamke mwenzako waweza kupunguza nguo za kiasi, lakini zisivuke mipaka ya kukaa uchi wewe na yeye pamoja, kwa sababu hatu watoto twasikia maafa yaliyomo ya wanawake kwa wanawake mitaani. Sidhani kama ni habari ya siri, wala sidhani ni habari ninakuja nayo mimi, wala sikuizua. Nasema kweli au? Kwa hivi mwanamke, hata sharia, hata Mtume amekataza sana wanawake kuweza kuwa kuna mwanamke na hijabu yake na kujihifadhi kwake lakini aliwahi kumuonesha mwili wake mwanamke mwenzake, mwanamke huyu akawa uchi mbele za watu. Bibi yule msimuone kujifunika kule, niuliza mimi. Mimi naoga naye. Mashallah, mashallah. Iko kuna. Mtume aliwaita siku moja, alivuvumka tu papa akakusanya wanawake na wanaume. Kuna wanawake wanaokaa wakazungumza visa vya majumbani mwao kwa wanawake wenzi wao. Mtume alikataza. Wakagisagisa wanawake, akainuka mwanamke mmoja akamwambia, yes ya Rasulullah, tuambiana Tuambiana liko mtu kaa akazungumza habari za siri za mumewe kwa mwanamke mwingine, akatoka yule akaziuza habari pale pengine, waonekana wapita na mahijabu, lakini kumbe watu wakujua ni mstari gani umechoreka, watu wajua ni kweli kweli. Msimdharau yule, nyinyi mwamuona tu, nimjuae ni mimi. Kuna fala moja mimi nalikumbuka, mwanamke alikuwa mzuri, akawa na rafiki yake ati aitwa Chanda na Pete. Chanda na Pete ni rafiki hivi. Chanda na Pete, pete haitoki chandani. Ikawa kila afanywalo na mumewe ujapo jana, haya hatukulala. Wallahi nikikueleza, huyu azungumza, yule mwenzio hana mume, nyuta za mtoka shekhe. Haya nikupe kisa cha juzi basi, haya nikupe kisa cha leo alfajiri leo. Kwani tunchelewa kusali? Mimi naona hata hatuna madhambi, kwa sababu hivyo vituko vilivyokuweko jana. Akamweleza, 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 akamweleza. Kukatokea kisa, huyu mke akawa mjamzito. Kisa cha Kenya, si cha Misri wala si cha Iraki, hapa hapa. Huyu mke akawa mjamzito. Kuwa mjamzito kufika wakati wa kuzaa, muna dasturi nyinyi, lazima watu wakakae 40 kwao. Hii 40, 40 matanga, 40 kuzaa, 40, 40 nini tena? Muna 40 karibu sita nyinyi, sijui zintokapi. Akatukuliwa akaenda akazaa salama salmini, lakini akaambiwa atakaa 40 kwao. Mume akapeleka vifaa vitakikanavyo kwao. Mwanamke ni mji kama watatu kutoka na alipoolewa. Akatoka huyu rafiki wa Chanda na Pete akapeleka salamu, fulani ameondoka, sisi tulikuwa ndugu, sisi tulikuwa marafiki, lake langu na langu lake. Chakula usiwe na haja kwenda kula kwa mamako, mimi chakula tuambie tu utaka chakula saa ngapi. Kukaanza yule alikuwa ni mjamzito, baadhi ya vitu alikuwa hawezi kufanya tena, nyunga nyingine hawezi kuzikanda, muache bibi amimine sambusa, muache bibi amimine jelebi, muache bibi amimine, bibi amimine. Kwa sababu rafiki yake mbali ya kumwambia mambo ya siri, amemwambia hata chakula akipenda. Huyu mume wangu mashallah, juisi yake kadha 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 kadha, mashallah, mume wangu sambusa zikiwa kadha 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 kadha. Yule ana habari yote, barnamiji yote. Wallahi nawaambia, akirudi 40 huyu ni mke wa pili nyumbani kwake. Yakielezwa hivi mwayaona mambo madogo. Akirudi, hata mimi wanifanya hivi, hata akapandwa na Bukhari, sijui akapandwa na presha, mwambie nenda hospitali, lakini mimi ni mke mwenzio. Tenda vizuri. Akija akiuliza akiuliza akiuliza, mwanamke huyu kwa bahati mbaya alishindwa kuishi, akafa, akarudi Chanda na Pete, akaishika nyumba sasa vizuri. Ukisikia Mtume amekataza jambo ni kwamba lina hatari yake. Sasa au nisaihinna, wanawake wenzako, chunga sana mwanamke mwenzako. Ni haramu kwa mwanamke kuonekana siri zake na hata mwanamke mwenzake. Ni haramu mwanamume kujikalia uchi mbele za waume wenzake, kujifanya kujifanya kujifanya. Kwa misingi ya Kiislamu hakuna. Kwa hivi wanawake waliotajwa hapa ni wale wanawake wenzako, umvua buibui, umbakia na nguo zako, umevua baadhi ya kupunguza punguza, lakini si kwenda kukaa chembelecho ukajivulia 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 ukawa kama samaki, kwa sababu aliyeko mwanamke mwenzako. Chunga habari zako zitafika pahali ambapo hutaamini, kama ambavyo kumesemwa. Mtu namba 10 au ma malakat aymanuhun. Mtu namba 11 au tabi'in, Wale walioko majumbani, wanaume unaweza kuvaa mapambo yako kwa wale wanaume ghairi ulil irbati min arrijali, ambao mambo ya wanawake hawanayo. Iko mijijutu majumbani, mijizutwezutwe, mifalafala hivi, kukitajwa mambo ya wanawake hana habari, hana feeling, hana chochote. Iko unalo jimaiti hilo nyumbani, halijambo, waweza kubakia na bangili bangili zako, manake hawashi hazimi. Mtu wa 12, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio yuwasema habari hii, au tifli alladhina lam yadhharu ala aurati nisa, vijana watoto wadogo ambao hawajakuwa watishwa na hali za wanawake. Watoto hawajabaleghe, hawaelewi, wafanye hivi, wenda huku warudi huku, wako majumbani, una bangili zako, una umpunguza buibui lako. Hawa ni watoto ambao hawana matatizo. Watubu ila Allah. Bado Mwenyezi Mungu sasa asema, wala yadhribna biarjulihinna, wanawake wasikae wakachezesha miguu yao, liyulama ma yukhfina min zinatihinna, kukaweza kujulikana. Zamani wanawake wa kizamani, mapambo ya wanawake wa kisahaba walikuwa wakivaa njuga, vitu kama mikufu. Siku hizi iko lakini imepotea kwa sababu mafisadi wameyachukua yale mikufu kuvaa. Utaona mwanamke amvaa kijikufu mguuni chini. Sasa ni lugha nyingine, lakini zamani yalikuwa ni mapambo. Kwa hivi wanawake namna ile, pamoja na kwamba walikuwa wamevaa mara nyingine nguo za kuwastiri mahijabu yao, lakini walikuwa na tabia ya kuchezesha chezesha miguu, ikajulikana hiyo ni cheni. Hapa Mombasa tuliwakuta, sijui kama yakaliko, kuna mahizam, kuna mashanga shanga, sijui madude gani alikuwa akivaliwa na baadhi ya wanawake nayo pia akijitingisa tingisa wamsikia chaka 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 chaka. Upuzi ule sharia Mwenyezi Mungu hataki, kwa sababu hiyo shanga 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 yaweza kuleta mvutio wa kuambiwa hebu tuone zalia wapi hizo. Na wewe sababu ya kuziliza hukosi sababu, hata wewe pia umeziliza, unalo lako. Sasa ikiwa tumesikia haya, wacha twende katika utondoti wa hijab iliyotolewa makosa, ikiwa tumeyafahamu haya tuliyoyasema. Wanavyuoni wa habari za hijab wameifuata hijab, wamepata kuna makosa 20 katika uvaaji wa vazi hilo. La kwanza walilopata, alkaabu alali, viatu vya juu. Viatu vya juu ni katika mapambo, katika mavazi. Kuna baadhi ya wanawake kupenda kuvaa viatu vya juu. Kiulimwenguni hili mvazi la Kiyahudi amelileta kusudi kusumbua sumbua watu. Wanavyuoni hao wamefuata viatu vya juu, wamevipata kwamba ni haramu kuvaa, ni munkar, kwa sababu kadha wa kadha. Sababu ya kwanza, ukishakuwa kama nilivyoeleza jana, ukishakuwa wewe wataka kuenuka juu nchi 4 5, wamwenukia nani? Huku nyumbani hakuna matatizo kwa kimo ulichonacho, huku kwa mumeo. Tufahamiane vizuri, tusende na hasira. Huku nyumbani wewe mumeo ashakubali wewe mfupi, ndio riziki yake. Hajaenda kusoma halbadiri wala hajasoma tawasuli ya Rabbi, huyu mfanye awe mrefu. Lakini ukawa wawashwa, lazima ukitoka nje uenue miguu kiasi hiki, wamwenulia nani? Wamwenulia nani? Yuko sampuli mbili, yuko ashapatikana, yuko wamtafuta.
Kuna ama ashapatikana, ulipita sioni, mashallah, kimo chako kwamba wewe si mfupi, kumbe yuko. Au atafutwa, atapatikana siku moja. Akishapatikana kazi yake nini? Kukusomea ruqya. Wanavyoona mmeiona hiyo. Jambo jingine waliloliona katika viatu vya juu vyamfanya mwanamke kutokuwa mwadilifu katika mwendo wake wa kawaida, ni lazima ende mwendo wa kutingisika tingisika. Na kutingisika tingisika mtoto wa kike ni fitna, inaleta ubabaisho. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, inaleta ubabaisho wa kuwa wewe wenda ting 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 ting. Number 2. Number 3, katika kutingisika kwako, dasturi ya viatu vilivyoinuka vina mlio maalum, haviwi kama sandals, haviwi kama viatu vya chini, vina dasturi ya kulia milio ya bunduki ka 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 ka. Ikiwa yuaja hapa tutapata habari. Na waona peke yangu au? Kwa hivi ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza wanawake katika Qur'ani surati Nur aya ya 31, wala yadhribna biarjulihinna, wasitingishe wanawake miguu yao, liyulama ma yukhfina min zinatihinna, kubainisha walichokivaa katika mapambo yao. Ikiwa una cheni haionekani, unajikanda halionekani, una njuga hazionekani, lakini kwa kwenda hatua unavyopiga vyasilikana sauti pia ni haramu. Kwa hivi viatu vya juu vimechukua utaratibu huo. Tumefahamiana hiyo eh? Na mengine na mengine na mengine. Mara nyingine sasa viatu vya juu siku hizi hufanywa na jigozi lake linalokuja mpaka katikati ya miundi na hili jigozi nalo huwa lina, utafikiri kama mtu amevaa gunboot vile. Katika viatu hivyo vya juu sasa vina kurembeshwa rembeshwa, vina design ya vitakataka chungu nzima ambavyo Uislamu kwa mwanamke wamesema no. Jambo la pili, aweza kuwa mwanamke wetu amevaa niqab, aweza kuwa mwanamke wetu yuko katika hijab, aweza kuwa mwanamke wetu yuko katika mtandio, aweza kuwa mwanamke wetu yuko katika abaya, lakini imeshonwa jikono kubwa. Siku hizi iko hivyo, hushonwa ikafanywa jikono kubwa, fadhfadhatun, pamoja na kwamba imepanuka hijabu yake iko sawa sawa, lakini bikammin wasi'in, kukafanywa jikono kubwa. Fa idha irtafa'at almuntaqibatu yadaha, mwanamke aliyevaa jibaibui hili akienua mkono wake, dhahara sa'inuha, mikono yake huweza kuonekana ndani. Na ndiyo hikma hufanya kusudi kuipanua hivyo aonekane amevaa, lakini huyo ndiye atakayesema kwa ishara, kwa sababu bangili akifanya hivi hazionekani, zitaonekana akinyosha kidole, ataonekana na kutadhihiri na vitu ambavyo viko ndani, kina kanzu yake na kina kadhalika yake, au mkono tu uweze kutokeza wazi, na mkono na viungo vyote vya mwanamke kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni fitna, vyataka kustiriwa.